Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, wakati manusura wa 1000 wa ugonjwa wa Ebola ameruhusiwa kwenda nyumbani leo, mapambano dhidi ya ugonjwa huo yanaendelea. Kuelekea siku ya walimu duniani, Mwalimu Tabichi, mshindi wa tuzo ya mwalimu bora kimataifa, anazungumza nasi kuhusu mchango wa walimu kufanikisha lengo la elimu kwa wote. Na je, mbuzi na binadamu wanafanana hata wakalinganishwa? Hayo tutayafahamu katika kujifunza Kiswahili. Baki nami. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Ijumaa Oktoba 4 mwaka wa 2019. Karibu. Wakati manusura wa 1000 wa ugonjwa wa Ebola ameruhusiwa kwenda nyumbani leo, mashirika ya Umoja wa Mataifa yanafanya kila liwezekanalo kuzuia mlipuko unaoendelea wa ugonjwa huo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Flora Nducha na taarifa zaidi.
Mashirika hayo, lile la afya duniani WHO, la mpango wa chakula duniani WFP na la kuhudumia watoto UNICEF na shirika la kimataifa la Save the Children leo wamepongeza uongozi bora wa wizara ya afya ya DRC, maelfu ya wahudumu wa afya kwa pamoja ambao wanafanya kazi bila kuchoka na sasa wamesaidia kuokoa maisha ya watu 1000 kutokana na ugonjwa huo hatari wa Ebola. Mmoja wa manusura hao aliyekabidhiwa cheti cha kunusurika Ebola na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres mwezi Septemba mwaka huu ni Kavira, ambaye anasema, sikufikiria ningenusurika, lakini sasa nimepona. Ninataka kurudi katika jamii yangu na kuwaambia wenzangu watafute matibabu ikiwa wataambukizwa, kwa kuwa unaweza kupona. Kwa mujibu wa Dr. Ibrahim Sosfol, mkurugenzi msaidizi wa masuala ya dharura wa WHO, ingawa huu ndio mlipuko ulioenda kwa muda mrefu zaidi DRC, kuna nyenzo mpya sasa za kuweza kusaidia ugonjwa huo. Ameongeza kuwa tuna nyenzo, chanjo na tiba, lakini pia bado tunahitaji kusaka na kumsaidia kila mtu ambaye amekutana na mgonjwa wa Ebola ili kusaidia kuokoa maisha ya watu wengi zaidi. Mlipuko huo ulitangazwa Agosti mosi mwaka 2018 na ulianzia Kivu Kaskazini na tangu wakati huo umesambaa kwenda maeneo ya Ituri, huku kesi zikitangazwa katika mkoa wa Kivu ya Kusini. Kupitia mpango ulioongozwa na Umoja wa Mataifa, Umoja wa Mataifa ulifanya jitihada mwezi Mei kuunga mkono serikali ya DRC katika sekta za afya ya umma kwa kuwasaidia jamii zilizoathiriwa na Ebola katika masuala ya usalama, masuala ya siasa na usimamizi wa fedha. Kila manusura hutupa sababu na motisha ya kuendelea kupambana na maradhi ya Ebola, lakini pia manusura ni kumbusho kuwa kuna maisha ambayo hatuwezi kuokoa, amesema David Gressly ambaye ni mratibu wa huduma za dharura dhidi ya ugonjwa wa Ebola. Ameongeza kuwa kukubali kwa watu katika miji kama vile Rwangoma au Mabolio imechangia kupunguza sana visa vya Ebola katika maeneo hayo. Wakiongozwa na UNICEF na kuungwa mkono na washirika wa kimataifa, maelfu ya raia wa Kongo na washirika kutoka jamii zilizoathirika wanashirikiana na viongozi wa dini, vyombo vya habari na manusura wa Ebola ili kueneza habari muhimu kuhusu dalili, kuzuia na matibabu kwa jamii zilizo kwenye hatari ya ugonjwa huo. Watoto ni kati ya wale walioathirika zaidi katika jamii kwa kuwa sio tu wako katika hatari ya kuambukizwa virusi, bali pia wao huathiriwa ikiwa wanapoteza wazazi wao au shule kufungwa. Shirika la Save the Children na mashirika mengine yanawafikia watoto kuwaelimisha kuhusu jinsi ya kuzuia kuambukizwa Ebola kupitia hamasisho shuleni na makundi ya vijana.
Kuelekea siku ya walimu duniani ambayo huadhimishwa kila mwaka Oktoba 5, Umoja wa Mataifa katika ujumbe wa pamoja wa mashirika yake umesema wakati dunia ikisherehekea siku ya walimu, kuna pengo la walimu milioni 69 wanaohitajika katika kufika lengo namba 4 la malengo ya maendeleo endelevu SDGs, licha ya umuhimu wao katika kufanikisha lengo hilo. Mmoja wa walimu ambao wanachangia katika kufanikisha lengo hilo ni Mwalimu Peter Tabichi kutoka Kenya, ambaye ni mwalimu wa somo la hisabati na fizikia katika shule ya sekondari ya Keriko iliyoko kaunti ya Nakuru. Mwalimu Tabichi pia ni mshindi wa tuzo ya mwalimu bora kimataifa. Katika mahojiano maalum na idhaa ya Kiswahili, amezungumzia mchango wa walimu katika kufanikisha lengo la elimu kwa wote.
Kwanza uangalie umuhimu wa elimu, kuelimisha watoto. Elimu ni kitu ya muhimu kabisa.
Na wakati unatacha elimu, unajua kuna mambo mengi sana yanaweza fanya tukue na maendeleo. Elimu iko hapo. Sasa wakati unatacha elimu, lazima pia utache mwalimu, na mwalimu ako pale katikati anafanya kazi nyingi sana kuhakikisha kwamba hii elimu imefikia nani, huyo mwanafunzi, imefikia huyu mtoto. Kwa hivyo unaweza sema mwalimu anafanya kazi nyingi, anastahili aheshimike, anastahili atambulike. Walimu wanafanya kazi nyingi, wanaamka asubuhi kuhakikisha kwamba amefika kwa shule, wako na lesson, wako na lessons mingi kabisa. Alafu baadaye wanahitajika kufanya kazi ya ziada mbali na kuingia tu kwa darasa. Alafu baadaye unapata kwamba wanapepa vitabu ya okay. Wakifika nyumbani wanastahili kusaisha kupitia hizo vitabu za wanafunzi ambao wameandika, labda kuna kazi homework pale wamewapatia kazi ya ziada pale.
Ameongeza kuwa kando na kufanikisha elimu kwa watoto, walimu pia wana kazi kubwa ya kusaidia kumkuza mtoto.
Pia wanahitajika kufuatilia wanafunzi mienendo, tabia, wahakikisha kwamba tabia ni nzuri. Kwa hivyo unaona kwamba walimu wanafanya kazi nyingi na wanastahili watambulike, na sana sana unapata walimu watambuliki. Wenye wanatambulika wale labda wenye ndio wanachangia, wanafanya mambo mengi, lakini ni wale ambao hawafanyi kazi nyingi vile mwalimu anafanya.
Na punde tutajifunza Kiswahili. Leo tuko visiwani Zanzibar nchini Tanzania. Baki nami.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa NewYork, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele. Hakuna kazi mbaya ili mradi haikulazi njaa wewe na familia yako. Hiyo ni kauli ya Bi Amina, mkimbizi kutoka Syria ambaye kwa sasa anaishi kwenye kambi ya wakimbizi ya Domiz akifanya kila awezalo kulisha familia yake kwa msaada wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR. Assumpta Massoi na taarifa zaidi.
Kambini Idomis nchini Iraq ni Bi Amina huyu akiendelea kushona nguo katika cherehani yake. Anasema, naipenda sana kazi yangu na nataka kuwa fundi cherehani maarufu na mbobezi.
حابة يعني إنه حابة الشهرة، أنا بحب الشهرة أكثر شيء مجال مهنة الخياطة،
Mkimbizi huyu kutoka Syria aliachwa mjane akiwa na umri mdogo wa miaka 39 tu. Ana watoto 7 na wajukuu 3. Anatumia ujuzi wake wa mitindo na kushona ili kuhakikisha familia na biashara yake sio tu inaendelea bali inashamiri kambini Domiz.
بحب تطور فيه، بحب ساوي شغلات يعني نزلها من الانترنت ساويها يعني للزباين هن ينبسطوا فيها.
Najaribu kila wakati kujiendeleza, naangalia mitindo mipya kwenye intaneti na kujaribu kuenda na mienendo mipya.
Ubunifu wake umempatia fursa kubwa. Alianza na kiduka kidogo, lakini sasa biashara yake ya shamiri na yenye mafanikio. Leo hii anashona nguo za mitindo mbalimbali kwa ajili ya wakimbizi, wateja kutoka nje na jamii zinazowahifadhi. Amejikita zaidi katika mitindo ya nguo za wanawake na magauni ya harusi, lakini pia anajitolea katika kituo cha mafunzo cha UNHCR kuwafundisha wakimbizi wengine na wanawake wa eneo la Domiz kushona nguo. Miongoni mwa wanafunzi wake ni Shahinaz.
هي يعني علمتنا فنون
Ametufundisha jinsi ya kushona nguo za watoto, nguo za kiasili za Wakurdi na magauni marefu.
قلابيات هيك شغلات.
Amina anasema hata kama hawawezi kufungua duka kama yeye, lakini wakifanya kazi kwenye viwanda au kampuni, basi watakuwa na ujasiri. Katika kambi ya Domiz, kwa mujibu wa UNHCR, kuna wakimbizi wa Syria zaidi ya 32,390 na wengi walikimbia Syria vita vilipozuka mwaka 2011.
Na sasa tunakwenda kwa mtaalamu wetu wa Kiswahili wiki hii ambaye ni Mwanahija Ali Juma, katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili Zanzibar BAKIZA. Anafafanua msemo usemao kufadhili mfadhili mbuzi, binadamu atakuudhi.
Tunaposema mfadhili mbuzi binadamu atakuudhi, tunakusudia hapa kuzungumzia kuhusu shida alizonazo baadhi ya binadamu wenzetu wanapokuwa wanapata msaada na katika jamii au katika maisha yao. Mara nyingi binadamu wanakuwa wanasaidiwa, lakini wanaposaidiwa wanakuwa wanaonyesha udhaifu. Mbuzi ni mnyama na anaonekana hana akili, lakini binadamu ni kiumbe ambaye anaonekana ana akili, lakini pia anaonekana hata akifadhiliwa anaweza akaendeleza mauzi na matatizo au shida katika mazingira yoyote. Na maana kama mbuzi ni bora kuliko binadamu? Hapana, isipokuwa tunaeleza udhaifu wa baadhi ya binadamu katika kutoweza kurudisha fadhila.
Shukran sana Mwanahija Ali Juma kutoka BAKIZA kwa elimu hiyo. Na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja Mataifa NewYork. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari zingine, lakini pia unaweza kuendelea kuhabarika kwa kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu habari za UN. Mimi ni Arnold Kayanda kutoka hapa NewYork, ninakutakia weekend murwa isiyo na bughudha.